Wahindi wenyewe wanaelewa, Wazungu, Wachina na watu wa Amerika Kusini wanalitambua hilo. Lugha ya Kiswahili ikitumika vyema katika kuyazungumzia mapenzi inavutia sana. Unataka kuamini? Msikilize Mbosso Khan katika tungo zake. Wataalamu wa hayo mambo wanakuambia ni rahisi zaidi mwenza wako kukuelewa ikiwa utatumia lugha fasaha ya Kiswahili kuzungumza naye. Maneno kama samahani, nakupenda, la azizi yanasisimua sana kuyasikia kutoka kwa mtu unayempenda. Hivyo ndivyo Mbosso Khan anavyofanya katika nyimbo zake. Tungo zake ni tamu sana, inavutia kusikiliza tena na tena. Ni kama kalamu yake huwa inatoa wino wa rangi ya pinki, kisha anayaadhibu mapenzi kwa lugha fasaha ya Kiswahili. Wakati huo huo ambao Mbosso anatamba na wimbo wake mpya Umechelewa, ambao umewavutia wapenzi wengi wa muziki nchini Tanzania. Kule nchini Ivory Coast kuna mwanaume anaitumia miguu yake kuwapa adhabu magolikipa na mabeki wa timu pinzani, sio mwingine ni Mohamed Kudus, mtoto kutoka kitongoji cha Nima katika jiji la Accra nchini Ghana, akiwa katika kikosi cha Ghana kwenye michuano AFCON mwaka 2024. Kwenye mchezo wake wa kwanza dhidi ya Misri uliomalizika kwa sare ya mabao 2-2, Kudus alifunga mabao mawili. Mohamed Kudus anaendelea pale alipoishia akiwa na klabu yake ya West Ham United. Mpaka sasa katika michuano yote amechezea West Ham michezo 24 akifunga mabao 9 na kutoa asisti moja. Vigogo wa England na nje ya England tayari wameanza kutoa macho akitaka kuinasa saini yake. Kudus alijiunga na West Ham United Agosti 27 mwaka 2023 akitokea Ajax Amsterdam kwa kitita cha euro milioni 44.5 akisaini mkataba miaka 5 mpaka Juni 30 mwaka 2028. Kudus alizaliwa Agosti 2 mwaka 2000 katika kitongoji maarufu kama City of the King, kwa Kiswahili mji wa mfalme. Alianza maisha yake ya soka katika akademi ya nchini kwao, Ghana Right to Dream Academy. Alipofikisha umri wa miaka 10 alijiunga na klabu ya nchini Uholanzi. Alidumu hapo kwa miaka 2 tu, baadaye akajiunga na timu ya vijana ya Ajax. Makali ya Kudus yaliongezeka kwa kiasi kikubwa kiasi cha kuvutia klabu nyingi kubwa kabla ya West Ham kuinasa saini yake. Kwa upande wa timu ya taifa, Kudus ameitumikia Ghana katika ngazi zote kuanzia timu ya vijana chini ya miaka 17 na ile under 20 kuanzia mwaka 2019. Kudus amekuwa anaichezea timu ya taifa wakubwa na kuwa nyota kutegemewa kikosini. Kudus ni bidhaa iliyokamilika. Haiwezi kunishangaza ikiwa atafanikiwa kuwa mchezaji bora wa michuano AFCON kama Ghana atafika mbali. Wakati huu Mbosso akiitumikisha vyema kalamu yake, Mohamed Kudus yeye ameamua kuutumia mguu wake wa dhahabu kuwaadhibu magolikipa huko Ivory Coast. Leo majira ya saa 5 usiku Ghana watashuka dimbani kwa kabili Msumbiji katika mchezo wa mwisho wa kundi B ambapo vinara ni Cape Verde tayari wameshafuzu hatua 16 bora, nafasi nyingine ikigombewa na Ghana, Msumbiji na Misri. Ni miguu ya Mohamed Kudus pekee inaweza kuwavusha Ghana leo. Amebarikiwa kipaji kikubwa sana cha kupiga mashuti ya mbali, hivyo hatima ya Msumbiji ipo katika miguu yake. Wakati Mbosso Khan akijivunia kalamu yake, Mohamed Kudus ana mguu wake wa dhahabu.